Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Goja Media na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni kama kawaida ni siku nyingine tena ambayo sisi tunakuletea zile taarifa ambazo zime pick up ama zimegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusisha wachezaji ambao wamejiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia usajili mpya kuelekea msimu mpya wa 2026 2027. Sisi kazi yetu ni kukuletea taarifa ama zile tetesi za uhakika kabisa ambazo zimejili huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni kukujuza kwamba ni wachezaji akina nani wamesajiliwa ndani ya klabu. Yes, kabla hatujafika mbali, kwanza nikukumbushe tu ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu, naomba kwanza usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe mwanafamilia ambaye haupitwi, yani unahakikisha kwamba haupitwi na update yoyote ambayo inahusu usajili mpya wa 2026 2027. Yes, tunajua wote kwamba Simba Sports Club tayari wametambulisha wachezaji takriban wachezaji kama 7-8. Yes, wachezaji kama 7-8 ambao kati ya wachezaji hao kuna wachezaji wa hapa hapa Tanzania ambao ni wazawa, lakini pia kuna wachezaji ambao sio wazawa wametoka nje, na nafikiri kuna baadhi kama umepata bahati ya kuwashuhudia jana, kulikuwa na mechi Simba Sports Club kule nchini Rwanda wamecheza mechi dhidi ya Mogadishu. Yes, Mogadishu hii ni timu ambayo inatokea kule nchini Somalia. Yes, nchini Somalia, ambayo hiyo mechi iliisha kwa suruhu ya 0-0. Hamna timu ambayo ilifanikiwa kuliona lango la mwenzake. Yes, sasa baada ya hiyo mechi tulishuhudia kwamba Simba Sports Club kuna baadhi ya wachezaji wengi tu ambao ni wapya wamepata nafasi ya kucheza japo sio kwa muda mrefu, lakini walipata nafasi ya kucheza. Sasa mjadala ambao umeibuka ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walihisiwa kama watafanya vizuri, lakini hawajafanya vizuri. Sasa maswali ya wengi ni kwamba watafiti ama watatupa kile ambacho mashabiki na klabu ama uongozi wa klabu unakitaka, kwa maana ni kama watu waliona kama hamna kitu. Lakini sisi tunakwambia kwamba usijaji ama tuwape muda. Yes, wanasemaga tuwape muda, lakini sisi tunataka tusiwape muda, tuwape mpira. Jana wamepata nafasi, wameonyesha kile ambacho walichokuwa nacho, lakini hatujaridhika. Tunataka kuona kikubwa zaidi, kwa maana wamesajiliwa kwa mbwembwe, lakini pia wamenunuliwa kwa pesa kubwa, na wanasimba matumaini yao ni kupata wachezaji wazuri ambao pengine watawapa kikombe cha ligi ya Tanzania msimu ujao. We all know that Simba Sports Club hawajatwaa kile kikombe cha msimu cha no, kikombe cha ligi kuu Tanzania bara kwa misimu mitano mfululizo sasa. Kwa hiyo kiu ya mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia kiu ya wachezaji wa Simba Sports Club, lakini kiu ya viongozi ni kutwaa ubingwa, na ili utwae ubingwa lazima uwe na usajili bora, usajili wa wachezaji wazuri. Sasa hawa wachezaji ambao tayari wamesajiliwa Msimbazi, je, watafiti ama wataweza kutupa kile ambacho tunategemea kukiona? Usiache kutupa komenti yako hapo. Weka komenti yako hapo kwamba wewe kama ulibahatika ulifanikiwa kuona game ya jana ya Simba dhidi ya Mogadishu, uliona je, kuna matokeo tutapata ama wachezaji watafiti? Yes. Kuna mchezaji hapa ambaye kidogo anatajwa tajwa kwamba anaweza akaja kuwa noma sana, anaitwa Keletso Makgalwa. Huyu mchezaji ambaye ametoka kule South Africa kwenye klabu ya Sekhukhune United. Ni mchezaji ambaye anatajwa tajwa kwamba ni mkali, lakini kama umefuatilia taarifa zake ama details zake, huyu mchezaji alikuwa ndani ya klabu ya Sekhukhune United kule nchini South Africa, alitokea Mamelodi Sundowns before ndo akajiunga na hiyo Sekhukhune United, lakini pia anatajwa kuwa ni mchezaji ambaye ni kiraka, yani anaweza kucheza engo yoyote, lakini pia anatajwa kuwa na sifa za Budo Mutale, Joshua Mutale Budo. Joshua Mutale Budo tunamkumbuka kwamba sifa yake alikuwa ni mchezaji ambaye ana kasi sana, lakini anaweza kupenya hata katikati ya mabeki wa timu pinzani. Sasa tunasubiri kuona kwamba huyu Keletso Makgalwa atakuwa vile vile kama Budo ama vipi. Tusubiri tuone, tuwape muda kwa sababu hatuwezi kuwa define kwa mechi moja, na mechi moja wamepata nafasi ambayo sio nafasi Ya kutosha, yani wamepata muda mfupi. Lakini pia tumwangazie huyu mchezaji ambaye ametokea kule nchini Ivory Coast, anaitwa Ibrahim Doumbia. Huyu kwa mtazamo wake ama kwa muonekano wake ukimwangalia unamfananisha na mchezaji wa Nigeria, superstar huyu wa Galatasaray kule nchini Uturuki, anaitwa Victor Osimhen, na ukimwangalia staili ya nywele zake ameweka kama Victor Osimhen. Je, tutegemee kuona kwamba ana uwezo ama ana kitu cha kutupatia kama Victor Osimhen vile alivyo, ama ni mbwembwe tu? Weka komenti yako hapo wewe kama mwanafamilia, lakini nakukumbusha pia ama nakukumbusha tena, ili uweze kupata update zetu, usipitwe na update yoyote tunayokuwekea hapa. Make sure umesubscribe ili uwe mwanafamilia. Yes, welcome. I love you.